Bohari ya dawa ni one of the giants kwa upande huu wa Sub-Sahara. Kwanza kutokana na ukubwa wa nchi yetu, lakini vile vile wanasema scope. Nchi nyingi sana wanasambaza dawa tu. Sisi tunakwenda mpaka teknolojia, vifaa tiba. Kwa unakuta hata ukiangalia ile scope yetu ni kubwa sana. Na sisi tunapeleka bidhaa zetu mpaka mwisho, wanasema last mile, kwenye kila kituo cha afya cha umma. Sasa uzuri wake ni kwamba kuna mengi ya kujifunza wenzetu hapa kwetu. Na mfumo wetu unaweza kusema kwamba umemachua. Katika hizi medical stores department katika Sub-Sahara ni one of the very mature na inatumika sana kama model hasa kwenye upande wa matumizi ya mifumo, distribution vile vile miundombinu mnaiona, nadhani wenzetu mnatembea na sisi mnaona hata kule kwenye kanda tuna maghala ya kisasa na ni mazuri, na vyote tunahitaji tushirikiane. Lakini vile vile uzoefu na weledi wa wafanyakazi wetu. Kuna uwekezaji mkubwa wa serikali umefanyika kwa watu wetu wanaofanya kazi hapa, lakini pia na taasisi ina mpango mkakati mzuri sana kuhakikisha kwamba tunakuwa the best. Kwa katika uwekezaji mkubwa tunaofanya pia ni kwenye rasilimali watu, kuwapa elimu wanaostahili. Na mengine ambao tutaendelea kuwa nayo pia tutakuwa nao hapa, watakwenda kwenye kanda zetu, watakwenda kuona wateja wetu ili wasikie wateja, maana sio tu sisi tujisifie. Waende kwa wateja wetu wawasikilize. Tutaenda nao pia Dodoma, watakutana na wizarani, Wizara ya Afya, watakwenda mpaka kanda yetu ya Dodoma, na vile vile watakuwa wageni wa mwanzo mwanzo kushuhudia ugatuzi, maana sisi tunagatua, tunapeleka huduma zaidi kwenye kanda ili makao makuu awe ni supplier wa kanda. Lakini tumetengeneza kitu kubwa sana pale Dodoma, tunasema central hub. Hatuhitaji kila kanda itoke kufuata dawa Dar es Salaam.
We have arrived here yesterday safely from Somalia. The scope of our visit, or the main aim of our visit, is to learn and understand and also take experience and take stock of how the supply chain management is taking place in Tanzania. The MSD in particular is relevant to our work. We have the supply chain management department in the Ministry of Health of Somalia, and it's a newly established, and we have decided to learn from other countries that have more advanced systems of managing their supplies. And we have selected MSD in Tanzania to be one of our strategic areas that we come physically and learn how the supply chain leadership are addressing the key challenges that are related to the supply chain management in the country. We have aimed to learn of how the pool procurement systems are done. We also would like to learn more about the quantification areas, how the systems are managing the quantifications, and the technology also, how the technology is being utilized to address and understand how the data visibility and key challenges that are related to the management and advancing the supply chain management of the country. We would like to see more about their systems. We would like to see how the warehouses are functioning, how the day-to-day activities are being implemented. And also we would like to visit some other external entities, for example, how the MSD is serving their customers and how the local production is working, so that when we go back, we are confident and learn how we can advance our systems in the country.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.